Yaani mambo ambayo ni ya miujiza. Yaani mimi namuona huyu hapa, yani bado. Yaani inabidi kwanza aje kwangu mimi nimpe darasa, yani nimpe shule. Yaani asome, nimuelekeze bana, wewe fanya hivi na hivi na hivi. Yaani wengi sana, yaani vitu walivyokuwa wanavifanya, yani bado. Yaani hawajanifikia hata robo. Yaani hawapo marais wengi, haina haja kuwataja fulani, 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 haina haja kuwataja. Ila nimeshafuata historia zao, naona kwamba labda sijui kwamba historia zao zipo za ukweli, ila wamezificha. Ila hizi ambazo ninazozisikiaga mimi alifanya kitu kama hichi na hichi. Yaani mimi namuona kwamba bado ni mtoto. Kwa mimi kama King Badi ni mtoto, inabidi kwanza aje mimi nimuelekeze jinsi gani ya kuishi. Yaani ukitaka kufanya matukio, fanya matukio haya na haya na haya. Matukio mengine unaonaga kwamba mbona kama alikuwa anapoteza muda. Si bora tu angeendelea kula zake tu ugali akashiba na maisha mengine akaendelea. Mbona kama analeta vitu ambavyo havina maana. Yaani mimi namuona kwamba vitu alivyokuwa anavitumia kwangu mimi nilivyovitumia mimi. Yaani namuona ni mtoto mdogo. Yaani bado sana. Na baada hapo nikaa nimekuja zangu safari, nikaa nimeingia hadi Kongo.
Yule mama.
Kwa yule mama mwenye ziwa moja. Hapo nipo Kalemi, naingia hapo Kalemi. Katika kwa sababu najua sema anapoishi kweli mimi kama nifungasha ni nje ya Kalemi, sio Kalemi mjini, ila nje ya Kalemi kidogo tu. Nikaa nimeenda hadi pale, mimi nikaa nimeonana naye. Kwanza alivyoniona kwanza mwenyewe kaenjoy, kanikaribisha, bana tatizo nini? Nguvu ama unataka kitu gani? Kwa sababu alivyojua kama nilivyokwenda pale nahitaji labda zile nguvu zao zile za miujiza ambazo walikuwa wanacheza zile nguvu, hata kama mtu akiwepo mita 100 ukisema kwamba mimi nakupiga kibao, kweli ukimpiga kibao anasikia kweli kibao kinamfikia. Mita 100 ukimpiga kibao kweli kibao kinamfikia. Na mkono haukunjuki, ila unatumia ni nguvu za kichawi. Na ile pale ni michezo ambao wanachezaga wenyewe kama wachawi kwa wachawi, yani kama mazingaombwe fulani, yani wenyewe kwa wenyewe. Tena kama wewe mtu ambaye hahusiki na ile michezo yao, ukibisha kwamba mimi sikubali, kama unaweza ukanipiga, akikaa kweli mita 100 akikupiga kibao kinakufikia, akikusukuma kweli unasikia kabisa baba, hivi nimesukuma na unadondoka. Akikwa yani hivyo ni vitu ambavyo vipo hadi leo. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Ukifika pale Kalemi, hiyo ndo kama michezo ya pale. Yaani umbali ambao nipo mimi na wewe ningesema nikupige kibao, yaani mimi nakupiga tu ni hewani tu hivi, nikinyosha hivi kibao kinakufikia na umesikia kabisa kweli mimi nimekupiga. Na ningesema bana, hapo ulipo mimi nakupaka upupu, nikikupulizia upupu tu, yaani upupu kwani unakufikia na unajiwasha mwili, yaani kama upupu yani ulivyo, yaani hapo inabidi uombe msamaha. Hata kama ningesema bana, mimi nakugandisha, yaani hapo ulivyo, yaani mimi nakugandisha hivi hautotoka kweli, nakugandisha, unaweza ukaganda hapo karibia hata wiki nzima. Yaani inatakiwa tena waje watu, yaani kama ni wazee wakina nani, watoto, kwa sababu pale inatakiwa waje wazee ama watoto ama mtu ambaye mwenye nguvu kama za kwangu za miujiza kama ile pale, ndio anakuja kuniomba mimi msamaha ili mimi nikusamee. Swala la kumgandisha mtu hivyo ni vitu vya kawaida na michezo ambayo ipo hadi leo hii Na haitoisha hapo Kongo ya Kalemi, yani haitoisha.
Kongo hiyo.
Hizo ndio show. Ya ukasikia show, watu wanaandaa hadi maeneo, watu wanakuja wanalipia hadi kiingilio kwa niaba ya kuangalia show kama hizo. Hivyo ni vitu ambavyo vipo na vinafanyika, na hiyo michezo yao kwa kule Kongo inaitwaga kachele, sijui kachele zile wakachele wale pale wanavyopigana. Yaani ni vitu ambavyo vipo, ni vya uhalisia ambavyo ukimhadisia mtu bana, hivi mimi nikiwa mita 5 hivi unaweza ukanipiga kichwa na kikanifikia, ama ukanipiga kofi na ikanifikia. Kwa mtu mwingine ambaye hajawahi kuona vitu kama hivyo atabisha wewe, mkono gani ambao utakao refuka mita 5 unampiga mtu kofi? Yaani kofi inavyokufikia hujui kwamba unapigwaje. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo, mtu anakutia uchizi, yaani hata wiki 2 unakuwa upo chizi. Yaani unaenda jalalani unafanya mambo yako nini, ikifika wiki 2 ile ambayo leo ni ya yeye, unapona na unakuwa mzima. Ila sehemu ambako utakapozindukia ndo hapo hapo. Kama utakuwa upo jalalani, kama utakuwa upo wapi shimoni, hapo hapo akili yako inarudi saa ile ya utu uzima. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana na ni vitu ambavyo vipo hadi leo. Sasa baada ya hapo mimi nilivyofika pale kwa yule mwanamama nikaa nimeongea naye, nikamwambia mimi sijafuata vitu kama hivyo. Kila mimi kuna shida ambako nipo nataka unisaidie, kwa sababu yule mwanamama ameshakuwa jamaa yangu. Yaani sana, yani yeye mwenyewe ananijua vizuri tu. Yaani anajua kabisa bwana King Bad mimi nimeshampa vitu. Yaani anajua kabisa bwana King Bad kwamba na yeye mwenyewe kwanza alikuwepo ananihitaji katika mambo yake, yani kunitumia yeye kupitia mambo yake yeye. Kwa sababu yule mama ni mtu ambaye ni mtu mkubwa zaidi ya maelezo. Yaani ukisikia mtu mkubwa kwa pale Kalemi yule mama, yani sijui kwamba nitazungumza kitu gani. Na hakuna mwana, yani hakuna mtu yote asiyomjua. Yaani watu wanamjua, wengine wa pale pale wazao pale Kalemi wanamjua tu yani kwa jina, ila hawajawahi kumuona. Na wengine wanamjua tu kwa sura bana yule pale, na kwa jina na kwa sura bana yule pale. Yaani anamuona tu kwa mbali, labda akija katika ile mambo yake ya maonesho miujiza, yani kupigana vitu kama vile pale, ndio unamuona yule mwanamama. Nilipofika pale kwa kama nikaribisha. Alivyokaribisha akamwambia mimi sijapata hivyo vitu vyote, mimi nina shida kubwa sana. Yaani ukinisaidia Yani mimi nitafanya kazi na wewe. Akaniambia kweli upo serious? Nikamwambia ndio, kwa sababu nilivyofika pale sio kwamba ninavyoongea mimi upo serious, ndio alikuwepo anaongea yeye, unajua tena kule Kikongo, ananiambia kweli uko nasema vitu ya mzuri. Nikamwambia eh, mimi niko nasema vitu ya mzuri, yani mimi ukisema kwamba unisaidie na mimi mwenyewe, yani kwamba mimi nitafanya kazi na wewe, mambo yangu akikamilika, nikimaliza mimi nitakuja tu kufanya kazi na wewe, na nitakwambia bwana, mambo yangu nishamaliza, wewe nataka mimi na wewe tufanye kitu gani, kama tufanyeje? Ule mama kama niambia uko bie, nikamwambia nipo vizuri, niko bie, yani nimekaza. Utaweza bitu yangu? Nikamwambia sio bitu yangu, yani hadi vya kwangu mwenyewe binafsi mimi nitaviweza, kwa sababu anavyoniambia inabidi mimi mwenyewe nimjibu, yani sio kwamba nimjibu kwa kumuogopa, na mimi mwenyewe nikaze, sio kwa sababu mimi najiamini. Yani kwanza mimi mwenyewe unajua kuna vitu fulani ambavyo unaweza kanavyo, yani ninaweza kusema labda kiongozi wa serikalini labda wa Tanzania, hata kama akienda Kenya, Zambia, Zimbabwe, yani kule hata kama wakimuongelesha bado upo vizuri, na yeye atajibu kwa shangwe. Kwanza sana najiamini, na anajua jeshi langu linajua kwamba mimi nipo sehemu fulani. Kwa hiyo yani anajiamini, anajua kwamba hapa nilipo ni kama nipo nyumbani, hakuna kitu chochote kitakachotokea. Yani hata kama wakifanyeje, walete vurugu za aina gani au wanigusa wanifanye kitu chochote, na nitarudi nilipotoka. Kwa hiyo mtu unakaa unajiamini. Kwa hiyo nilipofika pale katika kuniuliza, mimi nikamwambia mimi mwenyewe niko vizuri, yani niko bie. Yani lolote litakalokuwa ndio hilo. Akaniambia kwamba kabla watu kwanza hicho kitu kipo ambacho unachokihitaji, na hicho hapo kitu ni cha siku 3, na mimi ni mtu ambaye nitakupa, na mimi ni mtu ambaye wake sishindwage na vitu kama hivyo. Mimi nitakupa mtu mzima mzima na Ya yani mimi mwenyewe kila kitu nampeleka mtoto ambaye ni mzima.
Kichwa mwenyewe.
Nitakapofika kule kwa mganga mwenyewe sasa ndo atajua kwamba anafanyeje.
Anamkata
Yani sasa yeye kutokana na utaalamu wake, ya mimi nimeagizwa kichwa.
Na wewe umeagizwa
Kwa hiyo sasa mimi inabidi
kikiwa kiko hai ama kimekufa?
yani kichwa chochote kile, hata kama kikiwa kipo hai, ni mradi tu kiwe na mezile pale, na nikikuta kinakuwepo kibichi. Yani mtoto ambaye ukimchukua labda akiwa labda ana wiki 2 ana wiki 3, unapokuwa unamchukua tumboni, yani anatoka vile vile. Yani hata kama akikaa mwaka pale kwa mganga anakuwa vile vile mlaini, yani vile vile, yani sijui kama nitazungumza kitu gani. Yani ni kama kifaranga ambako kuku amejitotoa leo, ukikichukua katika njia ya kichawi kikienda kwa mganga, yani kile hakikui. Yani hata kama ikipita miaka 800 wale wote waliobaki kule wote wameshakuwa, wameshazaana, wanakuwa kuku wengi. Yani kile kifaranga ulichokichukua yeah, yani inakuwa ni vile vile.
Ile maanake maisha yake yanabadilishwa.
Kwa mtu ambaye atakayekuja pale, mimi nataka kifaranga cha kuku ambacho ni cha leo leo, unakabidhiwa hichi hapa. Kwa yule mtu yani anakuwepo ni vile vile. Mara hapo kama niambia kwamba mimi nitakupa na nitakupa, ila mie akama niambia kwamba ila mie niko nataka wewe unifanyie vitu ya mzuri. Mimi nikamwambia hivyo ni vitu vya kawaida. Hivyo swala la vitu vizuri nini na nini, hivyo ni vitu ambavyo nitakavyomaliza mimi na wewe. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida na mimi nitakuwepo bega pamoja na wewe. Kama niambia kwamba inabidi wewe mie nikulapishe hapa kwa mizimu yangu mie. Nikamwambia kwamba kwa sababu bwana ameniambia kwamba inabidi nikuapishe kwenye mizimu yangu mimi, yani uwapi kwamba utakapoenda hautojichanganya, ukimaliza mambo yako utafanya kazi na mimi, na mimi nahitaji kufanya kazi sana na wewe. Kuna vitu fulani naviona vipo katika mwili wako yeye alivipenda ya ndio maana anakaa ananisisitiza kwamba bwana, mimi nahitaji nifanye kazi na wewe King Badi, ila usije ukajichanganya na kazi na wewe, yani ni kazi ya kudumu, angalau hata kama kazi ambayo nilikuwa nataka nifanye na wewe, hata kama kwamba ikinifaidisha hata kiasi kadhaa, ni wewe, hata kama ukihitaji kutoka ni wewe, ukihitaji tuendelee ni wewe, ila nipo nataka hapa uwape katika mizimu yake ya Kikongo, kwamba mimi endapo nitakapokosea wanipe adhabu yoyote ile, kwa sababu mimi nahitaji kila kitu. Kama na mbeki mimi nakupa, hutonipa hata shilingi, ila kwa sababu ushasema kwamba mimi na tutafanya kazi, yani mimi nakupa bure kabisa, unaondoka na hicho kitu, ila inabidi tu ufanye kitu ambacho nilichokwambia. Hilo ndo sharti langu. Ni kama hivyo, ni vitu vya kawaida, tena ni vitu vya kawaida sana. Kwanza ni vitu ambavyo mimi vinisumbui, tena ni vitu ambavyo vipo chini ya uwezo wangu mimi. Yaani kufanya kazi na wewe, tutafanya tena kazi sana hadi wewe mwenyewe mwisho wa siku utakuja kunichoka. Akaniambia basi haina tatizo. Kwa hiyo baada ya hapo akaniletea kweli ule mtoto, mimi nikaa nimemuona, ikawa hichi ndio kitu ninachokihitaji. Mie napenda vitu ya hivi ya mzuri. Kwanza yeye mwenyewe akawa amecheka kwanza yule mama, yani kwanza nikiongea naye, yani anahisi sijui anaongea na mtu gani, yani kwanza ana enjoy. Yani akiwa anaongea na mimi kwanza ana enjoy, na mimi mwenyewe nikiwa naongea naye kwanza na enjoy, naona kwamba nimekumana na mtu ambaye katika maisha yangu sikutegemeaga kwamba niweze nikaonana na mtu wa design kama ile. Sio tu mimi, kuna watu wengi wanahitaji waonane na mwanamama ambaye ana ziwa moja, yani avue hata kifua hivi wahakikishe kabisa bana, hili hapa ni ziwa moja. Watu wengi hadi leo hii hapo wanahitaji hata yani amuone tu Hiyo nafasi yani yeye amuone tu angalau arizike. Kumbe hivi ni vitu ambavyo vipo. Unajua siku zote yani kwamba kwa mtu ambao unayemsikia wewe na wale watu wake wa karibu ambao wapo naye wameshamzoea, wanamuona ni mtu wa kawaida, wanamdharau hausi kawaida, yani wamesha tuseme wameshamkinai, yani anakuwa ni mtu wa kawaida, yani sio mtu wa mbali ambao haujawahi kumuona live, unakuwa na ile pressure, yani muda wote unatetemeka, natamani hata nimuone. Na yani ni kama hivyo, yani naweza nikasema ni kwa mfano kwamba sema kwamba alivyo Diamond ama Alikiba ama wasanii wakubwa, kwa wewe mtu ambao hujawahi kuonana nao hata kukaa nao hivi chini ama kusalimiana, yani unakuwa na ile pressure, lini nitamuona huyu msanii, lini nitamuona hata Diamond ama Alikiba ama Harmonize, nitawaona lini? Yani unakaa muda wote unatetemeka, yani natamani hata mtu aniunganishe, yani nipiane naye hata mkono, angalau hata nipige naye picha. Yani wakati ila kwa kuna watu ambao wanaonana naye masaa 24 kwa wanamuona huyu mbona mshamba, na matusi sometimes wanamtukana yale matusi ya vijana, unakuta anamtukana yale matusi yetu sisi vijana, anamtukana wewe utanifanya nini, anaongea kitu anachojisikia, ila wewe unatamani hata umuone umpigie hata magoti umtetemekee. Ya endapo na wewe utakapopata hiyo nafasi, yani ukishakuwa naye kama ndani ya wiki moja ama miezi 2 miezi 3, wewe utamwona mtu wa kawaida, na mwisho siku na wewe utaanza kufanya kama wanavyofanya wale, na wewe utamtukana hata masuala maajabu unamzingua, akikuagiza hauwezi kumsikiliza kwa sababu na wewe tayari umeshamzoea. Kwa hivyo ndio vitu
Karibu.
ndio, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule mwanamama mimi kwangu yani ni vitu vya kawaida. Hata kama leo nikisema kwamba mimi niende tu pale, akiniona King Bad anajua kabisa bana King Bad mimi nimeshafanya naye kazi. Na kazi ambayo nilienda kwa yule pale mama, kuna kazi ambayo niliyofanya naye, ila hiyo kazi ipo mbeleni, haipo hapa. Yani ni ya kawaida, ila ipo mbeleni, haina haja kuihadisia hapa. Yani hata kama leo nikienda anajua huyu ni King Bad, mimi namjua, nimeshafanya naye kazi, na mimi na yeye hatujazinguana, hatuna ugomvi na wala hatuna tatizo. Mimi na yeye ni tupo safi kabisa na wala hamna tatizo lolote.
Kwa akakupa kile.
Baada hapo kweli kama mleta pale kale nimemuona
Alimleta kwa njia zipi?
yule pale, kama mleta hajamleta katika njia ya miujiza, kwa sababu ni mtu ambaye yupo anakaa ndani, kama amemchukua kama amemleta hadi pale, yani ni mpya kabisa, yani ni mtoto ambaye ni mpya, yani yule pale ni mtoto ambaye ni mzima, yani ambaye anatingishika kabisa, akamleta hadi pale anatingishika.
Na alikuwa kweli mpya mzima walikuwa Yani kama mwiba hospitali.
Yani kama mtu ambaye umeenda kumuiba hospitali, ali ama afanye nini na wala haoni, ni kama kipofu yupo pale, miguu anatingisha na mikono. Yani ni mtoto yule ambaye ashaanza kucheza cheza, anajitingisha, mara ndio anayemsumbua mama, anaenda kushoto, anaenda kulia. Yani wapo mtoto sasa, mwisho siku akamemkunja kwenye sanda fulani. Katika kumkunja pale kuna dawa fulani pale, akamenuia nuia pale, akameongea ongea, akameniambia hapa nimeshakabidhi tena kwa moyo mmoja, kwa sababu ni mtu ambaye nakuamini na nakubali. Ila mizimu hapa kweli, mimi nikaa nimeenda kwenye mizimu pale, mimi nikaa nimeapa bana, mimi nachukua hiki kitu, endapo nitakapofanyikiwa mambo yangu, mimi nitakuja kufanya kazi na mtu wenu. Na mimi nikasema kwamba lati nizingue chochote kile ambacho mtakachonifanyia mimi, yani ndio hivyo hicho hicho mimi nimesaini. Yani nyinyi msinionee imani ama msinionee sijui kitu gani, chochote ambacho mtakachojisikia nyinyi katika maisha yenu.
Yaani ulikula kiapo kabisa.
Yani nilikula kiapo kabisa pale, mimi mwenyewe nikaa nimeongea kwa sababu kuna kitu ambacho ninachokihitaji. Baada hapo, baada ya kumaliza pale, akamechukua sindano. Hii sindano tu ambayo ni ya kawaida, ambayo ni ya kushonea nguo ya kawaida, akamechukua hiyo sindano katika hichi kidole ambacho cha kati chapa, akamepiga sindano hapa pa alivyo hicho Kidole changu mimi, akamepiga hapa sindano,
Huyo mama cha kwako. Yaani amekuchoma kwenye kidole chako kabisa.
Kidole changu hichi hapa, alivyochoma hapa hivi sindano, damu zikawa zimetoka. Nilivyotoka zile damu akame, yani kwamba nimekula
Kidogo kwenye sindano kwamba ameingiza yote au ameichoma kama vile watu wanavyochoma malaria.
Sio kama wanavyopiga malaria, yani ile pale imeingia kabisa kiasi, yani imeingia kabisa kiasi, naisikia inavyoingia katoka, kwa sababu ile pale ya ina maumivu kabisa nasikia, kwa sababu ile pale damu kama niambia kwamba ile damu inavyotoka niweke kwenye kibuyu, na pale vile mimi nimekula, yani tuseme kwa nimekula ni kiapo ambacho ni cha damu, kwamba hata kama mimi nikizingua watakavyotaka wenyewe niwe chizi, kama katika maisha yangu nishiwe kabisa, nisije nikapata hata msaada katika maisha yangu, ama mimi nife. Kwa hiyo nimeapa pale kiapo ambacho ni cha damu, Yeah, kama mkataba fulani ambao nimeingia agano, kwa sababu ile kazi mimi nimepewa ni ya bure, na ile pale huwezi ukaenda tu kwa mganga akakupa kwamba bali chukua bure, yani hayupo, yani hauwezi tembea dunia nzima hautompata huyo mganga ambaye atakayekupa yani kitu kama kile, yani ni lazima utoe pesa, kama akupe masharti ambayo ni magumu, ambayo ukienda kule ufeli, ila kila siku unakuja kuja tu kwake.
Kama kuna mkataba. Utoe pesa au utoe damu.
Ya, ama utoe damu, sio hivi hivi, sio hivi hivi tu kwamba unaenda. Sasa ule pale alinipa kwa sababu alijua kwamba kuna vitu vingi ambavyo mimi nahitaji kufanya navyo, ndio maana akaniapisha ni kiapo cha damu.
Yaani ana faida na wewe.
Yaani ana faida kubwa na mimi, anajua kwamba endapo nitakapofanikiwa labda mimi nitamkataa Nitamkimbia ama nitamletea ujanja. Kwa hiyo na mimi sasa, kwa sababu najiamini kwamba nitakapomaliza kule mambo yangu nitakuwa mimi nipo vizuri, na mimi mwenyewe nahitaji kufanya ni kazi za yani tuseme za kimataifa. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu muhimu na siwezi nikamsahau. Kwa hiyo ndo kama niapisha nicho kiapo cha damu. Damu yangu ipo kule, ipo Kongo ambayo ni Kalemie hadi leo ninavyoongea na nyinyi. Kule damu yangu ipo kwa sababu
Sindano ambao ametumia uwaga anawachomaga na watu wengine ama amekuchoma wewe? Na kama anachoma watu wengine vipi kuhusiana na masuala ya maradhi, magonjwa?
Kwa sababu ile pale sindano ni sindano ambayo haiwachomi watu wengine. Kwa sababu ile sindano ni sindano ya kawaida hii ambayo ya kufumia nguo. Nguo zina mkono za kawaida tu. Ndio nimeenda mimi mwenyewe nikaenda kuinunua dukani, kanielekeza nilivyoenda kuichukua, ila hajafika tu na kunitoboa. Ila kuna sehemu ambako alipopitia. Yaani kama kuibariki kupitia njia za dawa, mizimu, yani kuijaza ni nguvu zile za dawa zile. Baada hapo ndo kama amenichoma hapa hapa. Alivyonichoma katika hapa kidole cha kati. Alivyonichoma damu zikawa zimetoka, nikawa kama nazikamua fulani zikawa zimeingia kwenye kile kibuyu. Damu zangu mimi zipo Kongo kule. Hadi leo ninavyoongea na mimi, yani damu zangu kule yani zipo. Yani mimi na kiapo ambacho ni kikubwa. Ila uzuri wa hicho kiapo nimeshakimaliza, sina tatizo. Ila kiapo changu kipo kule, nikihitaji mimi kufanya mambo yangu mimi nafanya, nikihitaji labda kuendelea naye nifanye naye kazi ni mimi, kwa sababu kuna kiapo changu ambacho ni cha damu. Yaani hata kama nisipofanya naye kazi, nikiishi maisha yangu safi, nikijisikia bana leo mimi nimejisikia tena bana mimi nakuja tufanye tena kazi, ni ule ule mkataba ni kama kurenew, kwa sababu pale mkataba umeshaisha, hauna tena nguvu. Yaani hata kama nikisema kwamba mimi ni uroge nini nini, yani ni kama hauna nguvu. Yaani kama msanii umekula mkataba miaka 10, miaka 10 imeisha, ama mcheza mpira hiyo miaka yako 5 imeisha, huo mkataba unakuwa una nguvu, yani ni wewe kuendelea ama kuacha kwenda sehemu nyingine. Hata kama ukienda sehemu nyingine, huo mkataba ukufungi wala ukuletee madhara yoyote, hata kama wakienda sehemu yoyote wanayoitaka wenyewe duniani. Huo ndio kitu ambacho nilichokifanya pale. Sasa mimi baada hapo sijaenda tena kumwambia sijui mkataba wangu nini na nini. Huu mkataba wangu yani upo. Kuna leo na kesho siwezi jua. Labda ninaweza nikakwama, mambo akaenda vibaya bana, mimi ule mkataba wangu si upo, mimi nahitaji tena kitu fulani. Niondoke nacho nikafanye mambo yangu. Yaani hata kama ni kwa mkopo, siku ambayo nikipata nitakuletea hicho kiwango chako ambacho unachokitaka wewe. Kwa sababu sasa najua ule mkataba tena inabidi tena niurenew nifanye kama nilivyofanya. Damu tu pale mtawe ni damu tu na maisha mengine yaendelee. Na baada hapo akama fanyeje? Akamenipa ule mtoto. Alivyonigea ule mtoto akamenipa kupitia njia za kichawi, kambariki bariki, kafanya dawa zake anazo zijaweka, kaongea maneno yake ya Kikongo nayo ajua yeye, kaongea, kamaliza, kanikabidhi kama niambia kwamba wewe nenda na huyu hapa hadi unapofika unapopataka wewe, na hakuna mtu yote ambaye atakayejua.
Amekukabidhi, unambeba mgongoni, unamweka kwenye begi, unamweka kwenye nini, kitu gani?
Yaani ule mtoto mimi nimeweka kwenye begi. Begi tu dogo la mgongoni, mimi nikaa nimemweka. Leo katika kumweka pale kuna dawa nyingi sana, yani tunguli zipo, yani ni nyingi. Nakumbuka kwamba baada ya hapo kwamba kuna yule mganga wangu alinipa dawa, kitu ambacho ninachokichukua mimi ambacho ni cha siri, asioni mtu yoyote. Nilipofika tena kwa yule mwanamama kule alinipa, ule mwanababa kule ba zone ya 7 kambini, nani alinipa hiyo miujiza. Mimi mwenyewe tena kwangu bado ninao, na huyu mwanamama nilivyokwenda hapa naye tena alinipa kwamba ninachokuwa nabeba ni kitu chochote kile kibaya ambacho unajua hiki ni cha magendo, hata kama nikionekana na jamii ambayo ni macho ya kawaida na ile jamii ambayo ni macho ya kichawi, wasije wakakiona. Kana hata serikali, yani kile pale, hata mpaka ninaweza nikaenda hata migration nipo nacho pale mpakani, wakakagua begi wakafungua, alafu hicho kitu asikione, wakaangalia, wakafunga, wakaniambia ondoka. Kwa hiyo nakupa nini ulinzi? Yani kitu chochote kile ambacho unachokijua wewe bana, hichi serikali wakitaki katika maisha yao. Ukikamatwa na hichi kitu unaweza ukauliwa ama ukafanywa kitu kibaya, ama bana hichi kitu hata jamii yenyewe wananchi wakikuona unakimiliki hichi kitu, wakikukamata nacho wananchi, kabla hujafika hata polisi, wananchi tu wenyewe wakikukamata nacho kitu wanaweza wakakumaliza, yani wakakuua, yani ama wakakukatakata viungo, yani ukafa, yani ukapotea. Yani unapokuwa na dawa kama ile pale, yani unapita sehemu yoyote, yani sehemu yoyote, kwa sababu ni kwamba ni ukienda, yani kabla hujaenda Kongo inabidi upitie pale migration, ni lazima ukaguliwe. Na ukifika kule Kongo kuna migration ya kule, sio kwamba unafika tu unaondoka moja kwa moja, ni lazima mnafikia ofisini mnakaguliwa, mna vile vitambulisho vyenu, nimekuja kukaa wiki mbili,